Ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku ya leo tutaendelea na kipengele kingine. Kama unaandika, andika shughulika na tabia yako. Kushughulika na tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza ikawa ni jambo la kawaida, lakini ndani yake imebeba mambo makubwa sana. Swali la kujiuliza, kwa nini tushughulike na tabia? Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia tabia, tabia ni mfumo wa maisha ya mtu. Mfumo wa maisha ya mtu. Unapoishi hapa duniani, kila mtu ana mfumo wa maisha yake. Sasa kinachoendesha maisha yako ni ule mfumo, na mfumo wenyewe umebeba tabia. Hilo ni jambo la kwanza. Tabia ina uwezo wa kuamua hatima ya mtu iweje. Tabia ina uwezo wa kuamua hatima ya mtu iweje. Watu wengi tunachukulia tabia kama jambo la kawaida, ila ukweli ni kwamba jinsi tulivyo kuna mchango wa tabia ndani yake. Jambo la tatu, tabia ni jumla ya matendo yako ya kila siku. Tabia ni jumla ya matendo ya mtu kwenye maisha yake ya kila siku, tangu unapoamka hadi unapoenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Tito, mtumishi wa Mungu naomba unisomee. Tito mlango wa kwanza mstari wa 15 hadi 16. Kitabu cha Tito mlango ule wa kwanza mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Ndio. Naomba nikutangulie. Biblia inasema ya kwamba vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Mstari wa 16. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu. Angalia. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu. Kwa vinywa wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, lakini anaendelea, bali kwa matendo yao wanamkana, ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Angalia, anasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao, kwa maisha yao ya kila siku, yale yanayoendelea kwenye maisha yao ya kila siku yanaenda kinyume na ukiri. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ametukumbusha asubuhi ya kwamba moyo wa mtu unaweza ukawepo mahali nje, wanaonekana wanamwabudu Mungu, ila tabia zao haziendani na kile wanachokiri. Kwa maana hiyo, ninachokitenda, ninachokiri kiende sambamba na kile kinachoonekana kwenye maisha yangu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ninasema nimeokoka, maana yake tabia na mwenendo wangu kwa ujumla uonekane. Amen. Kwa hiyo unaweza ukawa na ukiri usiku na mchana, nimeokoka, lakini mtu akitazama kwa nje haoni uhalisia wa kile unachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, tambua hili. Tabia ni roho. Tabia ni roho. Na kama ni roho, maana yake inaweza kuhamishika.
Unaweza kuhamisha kutoka mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Tutaona huko mbele. Tabia ni roho. Mtu mmoja anisomee Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Naomba mtumishi kama umepata nisomee. Zaburi mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwa nini? Unaposoma neno la Mungu wewe unajiuliza kwa nini anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki? Manake unapotembea na mtu ambaye hajakaa sawa sawa, kile alichonacho ndani atakuambukiza. Manake anataka tusipokee ile roho iliyobebwa na wasio haki. Tutaona huko mbele. Kwa hiyo ninapomtumaini Mungu, ninapoishi, ninapotembea, kuna roho inaweza ikaambatana na mimi isiyobeba uhalisia ndani yake. Ndio maana kuna watu wanaonekana ni wema kwa nje, ila ndani yao hawajabeba nia njema. Sasa huwezi ukawatambua kama moyo wako haujakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili niwe salama, ni lazima nihakikishe ya kwamba moja, neno la Mungu lipo ndani yangu, ili nilipe uwezo wa kutambua hawa wenye nia mbaya, wasije wakaniambukiza roho itakayenifanya kukwama kwenye maisha ya kwangu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni roho, maanake unaweza ukapokea roho kutoka kwa mtu mwingine asiye mwema. Na watu wengi tumekwama kwa sababu ya tabia. Unaweza ukawa unapambana kwenye shughuli zako za kila siku, lakini kuna vitu vinakukwamisha ambavyo vipo ndani mwako, si pepo wala si ugonjwa, ni mwenendo tu ambao ukiamua kuachilia, ghafla unashangaa maisha yako yanabadilika. Kuna mahali Mungu hawezi akakufikisha usipobadilisha tabia fulani fulani kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama tunataka kumwona Mungu, ni lazima tuwe tayari kubadilika. Asubuhi tumefundishwa somo zuri sana na mama ya kwamba uwe na nia thabiti ndani yako, uwe na shauku ya kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza 15:33. Wakorintho wa kwanza 15:33. 15:33. Biblia inasema ya kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Maana yake nini? Tumesema tabia ni roho. Unapozungumza na mtu mwenye nia mbaya, uwe na uhakika anakuambukiza. Kwa nini? Kwa sababu maneno nyuma yake kuna roho. Unayemsikiliza, kitakachokuja kwako ni kile kilichopo nyuma ya maneno yake. Manake kila neno linalokuja linaambatana na roho fulani. Kwa hiyo ili maisha yetu yawe salama, ni lazima tuchunge ni aina ya watu gani tunaambatana nao kwenye maisha. Japo ni pointi ya pili huko mbele. Kwa hiyo tabia inaweza ikaharibiwa na aina ya roho inayoingia ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tabia inaweza kuamua aina fulani ya maisha, au unaweza kusema tabia inaamua aina Fulani ya maisha. Huyu mtu awe na maisha namna gani? Tabia ndio inaamua. Mtu kuwa mlevi, maana yake kuna roho tu imeingia ndani yake ikamletea tabia ya ulevi. Ndio maana akikutana na msaada anatoka kule, anahama. Kwa nini? Kwa sababu kilichoingia ndani mwake ni roho. Ile roho ikaamua aina fulani ya maisha, huyu mtu aishi chini ya kiwango. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho iliyoingia ndani yake. Ilipoingia ndani yake ikaachilia badiliko la ghafla. Ndio unashangaa mtu alikuwa mwema, ghafla anaanza kuwa na tabia mbaya. Mtoto alikuwa anaenda katika njia sahihi, lakini baada ya roho fulani kuingia ndani yake, ghafla maisha yake yakabadilika. Uwe na uhakika kilichoharibu moyo wa yule mtoto ni ile roho aliyoipokea kutoka sehemu nyingine. Ndio maana Biblia inatutahadharisha na aina ya watu wa kuambatana nao. Biblia haijatukataza kuwapenda watu wote, ila imetukataza kuambatana na kila mtu. Si kila mtu anapaswa awepo kwenye maisha yako. Bwana Yesu, unayeshirikiana naye kwenye biashara amebeba roho ya namna gani? Yesu anawaambiaje? Maneno haya ni nini? Ni roho. Maanake kila neno linapokuja kwako lazima liachilie badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12. Kama umepata nisomee. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12. Biblia inasemaje?
Petro wa kwanza
Ndio.
sura ya
Sura ya pili mstari wa 12.
Muwe na mwenendo mzuri. Anasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Angalia. Kwa hiyo tunaweza tukasema yako. Tabia ni kama mtu mwenye bima. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na bima, uwe na uhakika ukipatwa na changamoto, hiyo bima inaweza ikafanyaje? Ikatumika kuokoa maisha yako. Hivyo hivyo na tabia yako inaweza ikasimama kama kinga. Anasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Maana yake tunaweza kusema tuwe na mwenendo mzuri katikati ya wale tunaoishi nao, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawamtukuzi Mungu kwa sababu tumewaambia, wanamtukuza Mungu kwa sababu wameona matendo yetu ya kila siku, wameona mwenendo wetu wa kila siku, wameona namna tunapotembea, wameona namna tunapoishi. Kwa hiyo wanapotazama, ikitokea siku kuna jambo limetokea, alafu wakaanza kumsingizia John pale, huenda uhakika kuna ushuhuda itanena juu ya John ya kwamba si yeye aliyefanya. Wakati mwingine unaweza usiwepo mahali, ila kwa sababu ya matendo yako, wakikusema vibaya, yale matendo yanasimama kama ushuhuda. Maanake ile tabia yako inanena kwa niaba yako. Leo hii kwenye Biblia tunasoma ya kwamba Ibrahim ni baba yetu wa imani, si kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu aliishi matendo ya imani, kwa sababu alitembea kwenye misingi ya imani. Kwa hiyo unapotengeneza tabia njema, unatengeneza maisha bora. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Kwa hiyo kanisa kama kanisa, kuna vitu tunavikosa kwa sababu ya tabia zetu. Kwa mfano, Biblia inasema ya kwamba Mungu anamuinua mnyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu, si ndio? Mungu kukuketisha pamoja na wakuu si shida. Swali linakuja, nikimketisha huyu ndugu na wakuu ataniheshimisha? Nikimpeleka huyu mtu Ikulu atasimama kuliwakilisha jina langu sawa sawa? Manake tabia yako ndio itakayokufanya uketi pamoja na wakuu. Ni kweli Mungu atakuinua, atakufikisha Kuna mengine yanayotokea kwa sababu ya tabia zetu. Kuna mengine yanatokea kwa sababu ya mienendo yetu kutokuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu amekupa mtaji, ghafla matumizi yanakuwa makubwa zaidi ya mtaji uliopewa. Utafikiri biashara itaendelea kuwepo? Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapokupa jambo ni lazima urudi kwake. Mungu nisaidie niweze kuishi sawa sawa na hichi nilicho nacho. Kwa hiyo tabia yako inaweza ikaamua hatima yako iweje. Kufanikiwa kwako inategemea na tabia yako ya kila siku. Tunamwomba Mungu atufanikishe, ili Mungu atufanikishe na sisi tujiseti sawa sawa kwenye maisha yetu ya kila siku, namna tunapoishi kwenye jamii, unaishije na watu. Kuna fursa ipo kwa wapendwa wengine, ila ili tuweze kupata hizo fursa ni lazima tujiseti sawa sawa. Pengine unachokitafuta ipo tu kwa jirani yako, ila kwa sababu ya matendo yako, kwa sababu ya tabia hawawezi kukwambia. Kwa nini akikwambia? Pengine akikwambia ghafla unalipuka. Mtu anakushauri, mama fulani, fanya hivi, ukifanya hivi unaweza ukatoka, alafu ukiambiwa ghafla unanuna. Siku ya kwanza, siku ya pili, unafikiri siku ya tatu atakwambia tena? Na Biblia imetoa ushauri, anasema kwamba aonywaye mara nyingi akifanya shingo yake kuwa ngumu, atafanyaje? Atavunjika ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ili tuyapate, ili tufanikiwe, tabia zetu lazima siende sawasawa na neno la Mungu. Andika jambo lingine, tabia ni utambulisho wako. Watu tumezoea kusema jina ni utambulisho. Tabia pia ni utambulisho wa mtu. Kwa mfano, nikisema tu Rahabu, nini kinachokuja kwenye akili yako John? Nikimtaja Rahabu, inakuja neno kilichomtambulisha nini? Ukahaba ulikuwa ni nini? Sio tabia, ni tabia, si ndio? Kwa hiyo John, kuna watu hawakufahamu kama John. Na kwenye ulimwengu wa roho mtu anatambulika kwa namna hiyo hiyo. Wakati sisi unasema Yohana yule ni mtumishi wa Mungu, mbinguni wakimtazama anasema yule ni muhuni tu kama wahuni wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunapata tafsiri ya Paulo, anasema nisije nikawa wa kuwahubiria wengine, mimi nikafanyaje? Kwa nini? Kwa sababu tabia sahihi. Yaani naweza nikavaa vizuri, nikaonekana mwema, ila ndani naijua mimi mwenyewe. Ndio maana huwa nawaambia watu, tabia ya mtu si wakati unaniona hapa. Tabia yako halisi wakati ukiwa mwenyewe, hakuna mtu mwingine yeyote, yale unayeyatenda, hiyo ni halisi, huwa ni tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nakukwaza naomba nisamehe. Okay, naomba nisomee kitabu kile cha Mathayo 7:15. Mathayo 7:15. 7:15 hadi 20. Ndio.
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Jihadharini, Ndio.
Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma dhabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mema na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema jihadharini. Mpendwa, twende tukafanye biashara fulani. Unamwona ni mtu mwema, anakushauri vizuri, unamtazama kwa nje, lakini nia yake ni ipi? Sasa hiyo nia utaijuaje pasipokuwa na Mungu ndani yako? Faida mojawapo ya kuwa na Roho Mtakatifu ni ili akuonyeshe yale ambayo kwa jicho la kawaida na kwa akili ya kawaida huwezi ukayajua. Kuna watu tumejiungamanisha kwenye madhabahu ikawa kifungo kwetu. Kwa nini? Kwa sababu walitujia kama watu wema, walikuja kama wema machoni, ila nia yao ilikuwa ni kutafuta.
Anachokitafuta kwa mtu, anaangalia udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu hana tabia ya kusoma neno. Huyu mtu hana tabia ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo nikimjia kwa hila ya namna hii nitamkamata. Ndio maana anasema mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa matendo yao. Wanakiri ya kwamba wamembeba Kristo, ila ukweli ni kwamba hawajambeba Mungu. Haya tutayaona wapi? Tutaona kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa kinakuja tofauti kati ya vile Mungu anavyotazama na Mungu anavyoangalia. Sisi tunaangalia kile kinachoonekana, Mungu anaangalia kuanzia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matendo yako ni matangazo yako. Kinachokutangaza mtaani, hata kama una biashara nzuri, kuna watu wana biashara nzuri, kuna watu wana vipawa ambayo ikisimama, yani wa ulimwengu watabarikiwa, ila kwa sababu ya tabia wameonekana ni watu wa kawaida. Tabia ni jambo sensitive sana, na ukitaka kujua kwamba ni jambo muhimu, Biblia inasemaje? Mlee mtoto wako katika njia, naye hatafanyaje? Hata iache hata atakapokuwa. Manake matendo yako ya leo ni matokeo ya kile kilichowahi kuja kwenye maisha yako. Una mbegu unayepanda leo kwa mtoto wako, hiyo hiyo ndio itakayemsaidia maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuhakikisha kwamba tu pamoja na kumwomba Mungu, tuhakikisha kwamba tuna nia dhahiri ya kumwambia Mungu atusaidie tubadilike. Kwa mfano, toe mfano rahisi tu. Wewe ni mfanyabiashara wa hoteli au mgahawa tuseme. Wakati wenzako wanaamka saa 10 kwenda kuanza maandalizi, wewe unaamka saa 2. Mtafanana? Kilichoamua matokeo pale ni wateja au ni wewe mwenyewe? Kuwahi kuamka ina faida, utafanya kazi zako kwa uhuru bila watu yaani bila watu kusumbua sumbua. Ila unakuja saa 2, unafungua tu mlango, unauliza una chai, utaanza saa ngapi? Utaanza kwenda jikoni huku kwingine kuchafu. Unabaki unasema mbona sifanikiwi? Swala si kufanikiwa, umejiandaaje? Na ndio maana Biblia inasema kwa maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Namna unavyojiseti ndivyo na maisha yako yatakavyokuwa. Tumeomba siku 21, ni kweli, lakini pamoja na kuwa tumeomba, je, sisi tumejipangaje kupokea hayo matokeo? Je, sisi tuko tayari kubadilika? Kwa sababu kuna wakati mwingine umeomba juu ya kitu fulani, Mungu tu anakuletea wazo, anakuambia achana na fulani. Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Yona, kitabu cha Yona 3:10. Yohana 3:10. Injili ya Yohana 3 mstari wa 10. Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, Je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Anasema, amin amin nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tulionalo tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali.
Bwana Yesu asifiwe. Lile tunaloliona ndilo tunalofanyaje? Tunalishuhudia. Kwa hiyo watu watakushuhudia. Ukitaka watu wakutaje sehemu, tenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanaishi maisha ya aina tofauti tofauti. Kwa mfano, unamkuta Yohana wa Kahama akienda Arusha ana maisha mengine tofauti, akienda Mwanza ana maisha mengine tofauti. Maanake Kahama wanamtambua kama mtumishi, Mwanza wanamtambua kwa tabia nyingine, Arusha wanamtambua kwa tabia. Kwa hiyo Arusha akatajwa.
Kwa namna hii, Kahama wanamtaja kwa namna hii, Mwanza wanamtaja kwa namna hii. Tabia inatakiwa iwe ni kama ni moja ni moja. Amen. Kwa mfano, hivi ukienda Mwanza, ukaenda dukani kununua chumvi, alafu mwingine akaenda dukani hapa Kahama akanunua chumvi, mwingine yupo let's say Shinyanga akaenda kununua chumvi. Aliyenunua Mwanza, aliyenunua Kahama na Shinyanga watatofautiana. Ladha ya chumvi itakuwa tofauti, ni ile ile. Maana yake tabia yako popote utakapokanyaga, mtu kama anamjua John kama mtumishi wa Mungu mwimbaji, John kama mtumishi wa Mungu mwinjilisti, John kama mtumishi wa Mungu mwalimu, maana yake wakuone popote utakapofika, wajue ya kwamba amefika John wa Kahama, sio John wa Shinyanga. Maana yake popote utakapokuwepo waseme hakika huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwana aliyembeba Kristo. Maana yake watu wasiwe na mashaka na wewe popote utakapokanyaga, popote utakapopita, waseme hakika huyu mtu amembeba Mungu aliye hai. Sasa kuna watu wa kanisani na kuna watu wa mtaani. Kanisani mlokole, mtaani msela tu, kama wasela wengine. Hello, ambao mnisamehe kama na wakwaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mahali tumeshindwa kuingia kwa sababu ya tabia. Kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako kizuri, kuna jambo Mungu ameweka ndani mwako la ajabu, lakini kila mtu akitazama anasema huyu mtu ataniheshimisha nikimpeleka pale. Watoto wa Mungu, niwaambie ukweli, kinachotubeba si swala la elimu, si swala la umetoka kwenye familia ya namna gani, ni swala la wewe umejisetije na Mungu wako. Mungu anaweza akakuingiza mahali ambapo hata mbunge hawezi akaingia. Kwa nini? Kwa sababu umembeba Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukimbeba Mungu kwa uaminifu, na yeye atakuheshimisha. Hawezi akakuheshimisha kama wewe hauwezi ukamstiri mbele ya watu. Maanake unaposimama sawa sawa, Mungu atakupitisha kwenye maeneo ambayo kila mtu akitazama atakuuliza umefikaje. Unabaki kusema kwa sababu nimembeba Bwana aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma habari za Yusufu kwamba alikuwa waziri mkuu. Hakuwa tu waziri mkuu. Kasome stori zake vizuri. Kuna sehemu kwa sababu alikuwa anamcha Mungu. Katikati ya bonde la uvuli wa mauti, Mungu anakutambulisha, anaonyesha wema wake. Ndio maana Daudi anasema, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yu pamoja na mimi. Maanake katikati ya maadui wakikusema vibaya, Bwana anamuinua mtu mmoja, anasema huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya tabia uliyobeba kwenye maisha yako. Kwa hiyo tabia inaamua hatima yako iweje. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Nisomee Mathayo mlango wa 5 mstari wa 16. Mathayo mlango wa 5:16.
Mathayo 5:16.
Ndio.
Biblia inasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Eti wapate kuyaona maombi yenu mengi, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amesema hivyo. Wapate kuyaona nini? Matendo yenu. Pamoja na kuwa tunaomba sana, yani tuombe usiku na mchana, lakini na utendaji wetu wa kila siku, kila mtu akikaa, kama upo kwenye biashara ya mtu fulani, usiseme ngoja nimuibie kwa sababu hanioni. Usiseme ngoja, unajua kuna mtu yupo kwenye biashara ya mtu fulani anauza, kuna bidhaa inauzwa shilingi 10,000, anasema kwa sababu mwenye duka hayupo na mteja huyu ana hela nyingi, ngoja nimwambie shilingi 30,000. Uwe na uhakika unaharibu hatima yako. Ni kweli hajakuona, ila mbingu imekuona. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe siku Mungu anakujalia unafungua biashara ya kwako, unamwajiri mtu, yale yale uliokuwa unatenda kwa jirani yanarudi kwako. Maanake nini? Unachokitengeneza leo ni kwa ajili ya kesho yako. Ukifanya kazi ya mtu mwingine kwa ujanja ujanja, ipo siku mtu mwingine atakuja kufanya ya kwako kwa ujanja ujanja. Maanake maisha ni mzunguko. Kilichopo leo kwako awe na uhakika kesho kutwa kinaweza kikawa kwa mtu mwingine. Ndio maana mtu mmoja mwenye hekima akasema, usimdharau mtu, muache jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ndio inaweza kutupa watu wa maana. Tabia yako inakutengenezea aina ya watu kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Tabia tu ndio inakutengenezea aina ya watu. Tabia yako inaweza ikakupa kibali mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kilichompa Yusufu kibali pamoja na ulokole wake, pamoja na kumcha Mungu kwake, tabia yake. Tuna watu ambao wanamcha Mungu kweli, ni waombaji wazuri, lakini kwenye tabia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, tabia ndio inaamua uhusiano wako na Mungu iweje. Hata kwenye eneo la utoaji, kinachoamua umtolee Mungu kwa moyo wa upendo ni tabia. Bwana Yesu asifiwe sana.